Yes, mambo vipi Tanzania? Karibu sana katika BOIPLUS Online TV, ikiwa ni siku ya Ijumaa, siku ya tano na wiki ya kwanza kabisa ndani ya mwaka huu 2018. Siku ya leo ni siku nzuri sana kwa sababu tumepata mgeni ambaye naamini tasnia nzima ya sanaa Tanzania inamfahamu na Afrika kwa jumla inamfahamu. Sitaki kuongea sana, tumkaribishe mumfahamu zaidi. Karibu sana.
Ya bwana, poa poa mzee. Mimi naitwa MC Pilipili washa washa. Oh my gosh! Yaani Tanzania najua kwamba mnajua kwamba huyu ndio kijana wetu ambaye tumemtengeneza wenyewe. That's very nice bwana, nimefurahi.
Karibu sana MC Pilipili.
Ya, asante sana mkuu.
Tumeona kulikuwa kuna, tuanze kabisa na kitu cha kwanza, tuzo.
Mhm.
Nimeona katika tuzo ilikuwa ni kipengele ambao kigumu kwa sababu walikuwa ni nominees walikuwa 12 na wengi walikuwa Nigeria, lakini bahati nzuri wewe ukaibuka mshindi.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Hongera sana.
Asante kwanza nashukuru. Ya, ni kweli nominees walikuwa kama 12 na kulikuwa kuna wa Nigeria kama 10 hivi, alafu kuna mmoja kutoka Ghana na mmoja kutoka Tanzania. Lakini pamoja na yote mimi ndio nilikuwa nimepata nafasi ya of course ya kuweza kufanya vizuri. Na hawa sio watu ambao unaweza ukawa sisi ukafanya mchakato ya kuwa, I mean, kuwatumia labda maelezo yako na nini. Ni watu tu ambao wenyewe ndio ambao wanafanya ma event, hiyo event na wanaangalia kwa jicho la pili, of course, kuangalia kwenye Instagram, kuangalia jinsi tunavyofanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii. Na siku za hivi karibuni mimi nimekuwa nafanya event za kimataifa. Ukiangalia kwenye safari yangu ya Marekani mwaka uliopita, nilifanya vizuri sana kule Marekani, Washington, pale Houston, Texas, Dallas kule. Lakini pia hata safari nilivyokwenda Nairobi, Kenya kuwakilisha nchi ya Tanzania pia ilikuwa nzuri sana. Lakini pia kufanya kuwa kwenye performance moja na Basketmouth na Churchill na Salvador Uganda ilikuwa kitu kizuri. So kikubwa mimi na washukuru no, walivyoona vile walivyopiga kura, sio tu I mean watu wa South, I mean wa Nigeria pekee waliopiga kura, kwa sababu kama wangepiga kura wenyewe yani wangeweza kushinda kwa sababu, lakini mimi nimepigiwa kura na Watanzania, nimepigiwa kura na watu kutoka Rwanda, watu kutoka Uganda, watu kutoka Kenya, na ndio maana mimi nawashukuru Afrika ya Mashariki nzima kwamba sio tu tuzo imefanikishwa na Wagogo kutoka Swaswa au Wagogo kutoka Dodoma, lakini pia na Watanzania wote kwa ujumla na watu wangu wote of course kutoka sehemu mbalimbali Afrika ya Mashariki.
Sasa hongera sana kwa hilo, na tumeshuhudia, tumeona mwaka huu ulianza pia vizuri kwa kushirikiana na comedian wazuri Basketmouth kutoka Nigeria, tumeona wale wengine, tunaona Professor Hamo ni wa Kenya nadhani, tuliona na ile idea, ile wazo ulipataje mpaka
Yes. Lile wazo mimi sijawa na wazo, sikuwa na wazo kwamba nitashirikiana na Basket. Basket mimi miaka 11 iliyopita ndo mtu ambaye nilikuwa namwangalia, namtamani, natamani kuwa kama yeye. Churchill pia ni mtu ambaye nilikuwa namwangalia miaka 11 iliyopita toka mwaka 2011, nafikiri sasa hivi tume 2018. Lakini toka 2011 mara yangu ya kwanza kutaka kufanya stand up comedy, nilianza kuwaangalia wale kina Basket, kina Churchill. Na mwaka huu ni wenyewe wameona kwamba nimeshafikia katika level fulani, wakaniita. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimefurahi kupata nafasi ya kuperform na kama kina Churchill, kupata nafasi ya kuperform na Basketmouth kuanzia Kenya, lakini pia kuperform naye hapa. Umeona, mimi naona ni level nzuri na naona kwamba kitu ninachokifanya kimefikia level za kimataifa, na ndio maana hata watu wa kimataifa wanaweza kufikia level na kuona ni sawa.
baada ya kufanya kazi hiyo na kina Basketmouth umeshinda tuzo nchini Nigeria, what next? Kitu gani unaopea mzuri?
Yes, level hii mimi naelekea katika level ya kimataifa. Yaani mimi nafikiri kwenye hizi nani issue sina tofauti sana na Diamond. Diamond anasema kwamba atahakikisha kwamba Tanzania inajulikana. Yeye sio mwanasiasa lakini kupitia muziki. Vivyo hivyo mimi nitahakikisha Tanzania inajulikana kwa kupitia stand up comedy. Umeona, kwa sababu tumekuwa na makomediani wengi sana, kama kina Mzee Majuto na wengine ambao ukienda Kenya hapo hamna mtu anayewajua. Umeona, kina Joti, kina Masanja, kina nani ambao ukienda nani hamna mtu anawajua. Ni watu maarufu tu hapa. Na kwa hiyo nimefikiria, nimeona kwamba lugha ni tatizo, lakini pia kujitoa, kujichanganya na watu na nini, lakini pia pengine ni zama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nina imani kabisa ya kwamba katika hii nani tunayoelekea, mimi nitakuwa na nafasi kubwa na nafasi nzuri, na baada ya kuonekana na watu wa kimataifa sasa Hata mimi sasa hivi kwenye hashtag zangu utaona natumia neno international 001 kwamba sasa tunaelekea kimataifa.
Sawa sawa. Na tukiangalia sasa hivi, ukilinganisha sasa hivi sanaa ya comedian tokea zamani kidogo, watu wakisikia mtu fulani comedian wanashangaa, comedian labda amepoteza, lakini kwa sasa hivi tumeona sanaa ya comedy imekuwa kwa kasi sana kutokana na uwepo wenu nyie. Stand up comedy sasa imekuwa kubwa sana. Sasa kuna wale vijana mtaani ambao wanatamani kuwa kama MC Pilipili, una neno gani la kuambia?
Wale vijana wajitahidi tu wafanye vizuri. Mimi na vijana kama 10 nafikiri sasa hivi ambao nawatoa. Siwezi kuchukua watu wengi kwa sababu haijalishi unapenda sanaa kiasi gani. Diamond Platnumz pamoja na kupenda sanaa sana, lakini ana watu watatu tu. Lakini watu wanaotaka kuimba wako wengi sana, hawezi kuchukua wote. Lakini tu ni Harmonize, huyo mwingine ni watu kama watatu wanne ambao wapo chini ya Wasafi na wanafanya vizuri. Na mimi nina watu maximum ambao nakuwa nao kabisa kama watano. Ukiangalia YouTube kwenye PPTV utaona hao ndo nimesimama nao Mwanza, nimesimama nao pia show ya Dodoma. Umeona So hao na watu wengine ambao wanaendelea kujitoa, mimi naendelea kwamba wako vizuri. Na naendelea kuomba Watanzania waendelee kuwafurahia wachekeshaji wetu, waendelee kuwatia moyo kwa sababu comedy hii ni ndugu, bado ndugu. Unajua taarabu ilishakuwa ikafa, unajua muziki wa dance umekuja juu, umeshuka, unajua. Lakini stand up comedy haijawahi kupanda juu. Unaona? Kwa hiyo bado watu wanaanza, na mimi nasema kwamba tuendelee kuambia kwamba bwana it is possible, unaweza kufanya vizuri na kuwasimamia wanaenda vizuri.
Okay, mimi nashukuru sana kwa majibu yako mazuri. Swali la kizushi sasa, nje ya sanaa, maana nimesikia maneno maneno kwa MC Pilipili, MC Pilipili. Vipi wanauliza eti una mwalimu?
Mimi nitaoa siku yangu ya harusi.
Siku gani hiyo?
Ndio siku yangu ya harusi, yani itatimia, ni siku hiyo nitaoa. Nilitaka ni, unajua mwaka jana nilikuwa nimepania kuoa mwezi wa 10. Lakini nilishindwa kuoa mwezi wa 10 kwa sababu kwanza nilipata ajali, lakini pili mpaka nafika mwezi wa 10 sijapata mchumba. Umeona? Na mpaka sasa hivi sasa sina mchumba. Kwa hiyo maana siwezi kusema nitaoa tarehe 5 kwa sababu huwezi kujioa mwenyewe. Kwa hiyo kama nitapata mchumba mzuri ambaye anatuangalia sasa hivi ana bando la kutosha, umeona, na ni mrembo, anaweza kunitafuta tu. MC Pilipili yupo, yuko single, yuko fresh. Kama nitapata msichana yuko mzuri, yuko poa, nitaoa hivi karibuni.
Pole kabisa kwa ile ajali, lakini katika zunguzunguko yako katika matamasha umesafiri nchi mbalimbali, hujaona kabisa eh?
Hapana, mimi nafikiri si ya kuona. Kuna wasichana ambao nimeweza kuona kwenye mahusiano, ambao unakuwa kwenye mahusiano, lakini tunasema kwamba mwanaume anaweza kuchagua mtu wa kuona kwenye mahusiano, lakini Mungu anaweza kuchagulia wewe mtu wa kumuoa. Sasa nafikiri kati ambao nimekuwa nao labda pengine Mungu bado hajaona vyema. Lakini Mungu naamini akiona vyema basi nitaanza kulala na mtu vizuri tu.
Kwa tutegemee ndani ya mwaka huu watu watakula pilau.
Yaani hivi karibuni kwa kweli. Yaani Mungu kama ataona vyema hivi karibuni, mimi mwenyewe nitafurahi. Mimi mwenyewe napenda wanawake. Napenda niwe na mwanamke nyumbani. Sababu hata Biblia imesema heri kuwa wawili kuliko kuwa mmoja. Na mimi mwenyewe napata tabu kama hivi natoka hapa naenda kwenye interview, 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 nirudi nyumbani, bado nifikirie kuhusu chakula, bado nifikirie kuhusu mtoto wangu kwa sababu na mtoto mmoja, bado nifikirie kuhusu mama yangu na vitu vingine, kufua nguo nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo najua lakini kama nitapata mwenzi wangu katika maisha atanisaidia.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Wewe dada ambaye unaangalia sasa hivi nafasi bado ipo, eh? Unaweza ukamtafuta ukamfollow Instagram Pilipili, alafu ukatuma request zako pale, anaweza akakujibu. Bahati inaweza kawa yako, usisite, usisubirie, eh? Changamkia fursa hiyo.